Wa West TV.
So target yetu ni kuendelea na hamasa yetu kuchagiza na kuhamasisha wana Simba Sports waje kuisupport timu yetu, kuishangilia timu yetu, tukio moja kubwa sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, nimefarijika nikiwa na afya njema, nimefurahi mno. Hamasa kama unavyoiona, hamasa ya kumwagika, ya kufurahisha kwa kweli nimefarijika mno, niko fire, niko moto, niko mukide, niko mdanga che, niko shega, niko fire, niko fire sana kaka.
Uko kama Ligado.
Niko kamrigado kakangu, kama askari wa mwamvuli vile, niko fire. Nimetimia idara zote kwa kweli. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kunipa afya njema kama unavyoona ndugu yako nipo.
Saa 72 tu hivi zimesalia hapo kwenda kuishuhudia siku kuu ya kiulimwengu, maanake ni dunia, sababu ni mashindano mapya duniani.
Ndo maana yake. Target yetu kama unavyotuona, kama nilivyokuwepo na wenzangu kama unavyoona, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno. Tunaingia kwenye historia, tunaingia kwenye rekodi, tunaingia katika kwenye kumbukumbu. Yaani hata nchi yetu ile utalii wa ndani ndo kama unavyoona. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana. Yaani naona Ijumaa kama mbali, lakini ombi langu kubwa sana kwa wana Simba, hasa wale wenzetu Waislamu, ibada.
Sawa sawa.
Ijumaa waingie msikitini, kishatoka kuingia msikitini wakale biriani kwa dadangu Fetete au sehemu nyingine, wakishatoka pale tuje Lupaso tupate burudani. Dua zao inshallah nategemea atafanikiwa. Basi na chaka.
Wakati tunaondoka tunaelekea Mbagala, wakati huu umeuona Benjamin Mkapa, umeuliona Lupaso?
Nimeiona Lupaso imebadilika mno, imebadilika mno. Yaani ukija kichwa kichwa unaweza kusema sio penyewe hapa, ni kama uwanja mwingine kabisa, lakini kumbe ndio ule ule ninavyoangalia. Kwa kweli ninachoambia tu wana Simba zangu na wengine ambao sio Simba Sports, wakate tiketi kwa wingi waje wapate burudani. Yaani unaona yani uwanja umebadilika mno. Kwa na imani wana Simba zangu wa Zanzibar, Jabu Hamisi na wenzake wote lazima wataripoti, bila kumsahau Blaza Mao Kigamboni na wengine waliotoka nje. Kama unaona blaza wetu Said Sefu Omani yupo hapa Dar es Salaam kwa ajili hii. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana. Yaani hapa nilipo naona raha sana. Naona Ijumaa kama mbali sana sana. Namuomba Mungu tu anipe afya njema, balozi wa Grand Care.
Twende zetu Mbagala kwanza tukakiwashe.
Ndo maana yake, ndo maana yake.
Poa poa.
Wa West TV.